Hapa miongoni mwa mabondia ambao wamefanya vizuri sana kwenye knockout ya mama na amepata gari. Vipi tangu niambie kama kijana kutoka maisha mtaani kabisa unapata gari, hii ina maana gani kwenye career yako ya mchezo wa boxing?
Au ukiona mpaka nimepata gari, kazi imeonekana. Kazi imeonekana. Alafu wanasemaga wenyewe siku zote mchezo wa ngumi ni watu wa chini. Ndo ulipotokea huko. Hata ukifuatilia historia ya Michael Tyson ni watu wa chini. Kwa hiyo mimi pia nimetokea chini, inabidi niwe juu. Ndio maana leo hii nimeonyesha upinzani, nimeonyesha kila kitu kwa ajili niwe juu.
Nyumbani mama yako amekuwa ni mdau nambari moja kuja hapa kushuhudia ukifanya maasi yako au ukifanya ukatili mbaya. Mama amepata taarifa umepata gari, mama alisema nini wakati amejua sasa mwanae anarudi sasa amekalia?
Alikuwa na furaha sana. Yaani furaha hiyo sijui niseme kivipi, kwa maana alikuwa na furaha mpaka sasa anafikia stage ya kumwaga chozi, kwa maana yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza kunipinga nisicheze ngumi. Alafu yeye ndo kawa mtu wangu wa kwanza kwa kunipa moyo, endeleza, fanya mazoezi, nidhamu mbele, utafanikiwa inshallah. Kwa hiyo mimi namshukuru sana mama, namshukuru sana Mungu, kwa maana bila yeye au bila mama yangu mzazi pale nisingefika, kwa maana yeye ndo alikuwa anaweka kipingamizi sana. Usicheze ngumi, mchezo wa watu wauni, usicheze ngumi, mchezo hatari. Ila leo nashukuru Mungu ameelewa kwa ngumi ni nini na ngumi sio uni, ngumi ni kazi kama kazi nyingine.
Anasema mama, mama hatusikii baba. Historia ya baba ikoje na wewe? Maana kama mama yupo basi baba pia mafanikio mwanae angependa kuyasikia. Au kuna story gani ambayo labda haipo rahisi kwako? Baba yuko wapi? Tuambie nini kinachofuata sasa baada ya gari? Tunajua tarehe mwezi wa 12 ni Dodoma sasa. Nini wa wapenzi wa Salmini wategemee kutoka kwako?
Alitegemea ushindi. Tegemea ushindi mashabiki zangu.
Salmini, umekuwa mgumu kusema, lakini tumeona tumemtaja baba, kumeingiwa kama simanzi ndani yake. Tujalie hata historia ndogo tu ya wewe na mzee wako, kwa maana hauko naye vizuri ama mzee alishatangulia mbele za haki.
Mzee alitangulia mbele za haki, na katika mtu alikuwa anatamani aje kula hata hela yangu ya ngumi hata siku moja mzee. Kwa maana mzee nimepatana naye tabu sana.
Pole pole pole, pole sana.